Sababu ya jina langu, wala sio sababu ni nafaa. Najua sio sababu ya sadaka zangu, kwa maana ndio bado nina shangaa. Nilijua kwamba nimeshapoteza nafasi.
Biblia imetuambia katika kitabu ya Yohana wa kwanza 3 kuanzia mstari wake wa kwanza, kwa Kiswahili imesema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Bwana asifiwe. Tazama ni upendo wa namna gani alilotupa nani? Baba, ya kwamba tuitwe nini? Watoto wa Mungu. Haleluya. Na ndivyo tulivyo. Ambia mwenzako sisi ni watoto wa Mungu.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Ambia mwenzako mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Unajua ni furaha sana Mungu kuita mtoto wake. Na Mungu anakuita mtoto wake kwa sababu kwanza umekubali kutii neno lake na kulitenda. Anayeitwa mtoto ni mtu ambaye amezaliwa katika hiyo jamii. Haleluya. Sisi tukiwa jamii ya Kristo, maana Kristo Yesu ndiye alikuja kufa msalabani kwa sababu yetu. Hivyo tulipomwamini Yesu, tukastupia mbali dhambi zetu, tukamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo ndio siku tulipata kibali ya kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Ndiposa maandiko ikasema kwamba na ndivyo tulivyo. Kwa hivyo hakuna mashaka, ni ukweli. Ukiwa na imani na unamwamini Yesu kwamba alikuja akafa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, umepewa kibali kuitwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Biblia inatuambia katika kitabu ya Yohana 1:11 na 12 ya kwamba Yesu alikuja kwa walio wake. Walio wake ni taifa la Israeli ambalo katika hiyo ukoo alizaliwa. Amen. Watu wametoka katika mataifa mbalimbali walikusanyika katika taifa la Israeli. Haleluya. Wayahudi walikuwa pale, watu wamekusanyana pale wengi sana. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, Akawakalia kila mmoja wao. Wakaanza kusema katika lugha za mbinguni wakimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa ulimwengu walikuwa pale pia waelewi nini kinaendelea. Wakaanza kuwaita walevi. Haleluya. Wakaita watu ambao wamechanganyikiwa, wakawaita walevi. Ndiposa Petro akasema hii si ulevi mnafikiria. Akasimama na mitume wengine 11 akawaambia, sikiza Israeli. Vile mnavyoona leo, haya mnayoyaona ni unabii ulikuwa umetolewa na nabii nani? Yoeli. Ya kwamba siku za mwisho Mungu atamwaga roho wake kwa wote wenye mwili. Wazee wenu wataota ndoto, vijana watakuwa na maono. Binti zenyu watafanya nini? Watatabiri. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi yake. Watu wa ulimwengu, haleluya, watu wa ulimwengu ambao walikuwa watambui nini kinaendelea, wakasema hiyo ni ulevi. Hata sasa wewe ambao umeokoka, vile unaponena katika lugha, vile unapoishi maisha matakatifu, utaitwa mtu ambaye hawatakutambua. Haleluya. Hawatakuelewa, watakunenea kila maneno mbalimbali. Lakini wewe jipe moyo, maana aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ulimwengu. Haleluya. Aliye ulimwengu atambui mambo ya rohoni. Aliye ulimwengu atambui mambo ya mbinguni, kwa sababu aliye wa duniani aelewe mambo ya rohoni ya mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini aliye wa roho ndiye anaelewa mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu. Ndio maana unaitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Huwezi kuitwa mtoto pasipo kuelewa baba yako ni nani. Haleluya. Mtoto anaita baba ama mama kwa sababu anazaliwa na yeye, ako na hakika ya kwamba hivyo ndivyo alivyo. Na sisi ambao tumezaliwa na Mungu wetu wa mbinguni kwa kiroho, kwa kumkubali Yesu Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumezaliwa mara ya pili, tumejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tuna ujasiri ya kusema Baba yetu wa mbinguni. Haleluya! Hata katika maombi tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yaje. Ni kwa sababu tumezaliwa na yeye. Amen. Hivyo tukiomba lolote tunapata, maana tuna imani. Hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Praise God. Verse 2 inasema, kwa sababu verse hiyo ya kwanza inasema, kwa sababu hii ulimwengu hautambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa kama hawakutambua Yesu, watakutambua wewe? Amen. Kwa hivyo tarajia ulimwengu unene kila neno baya kukuhusu. Lakini wewe ukitembea katika njia za kiungu, watajua kuna Mungu ndani yako nao watabadilika. Haleluya. Praise God. Wewe ndio unaweza kufanya ulimwengu amtambue Mungu sasa. Maana sasa Yesu alipomaliza kazi yake akapaa mbinguni, aliambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni mwote muhubiri injili kwa kila kiumbe. Amini na kubatizwa, hata asiyeamini atakwisha hukumiwa. Haleluya. Hivyo siku ya hukumu inakuja ambao wote ambao kumpokea Yesu watakuja kuhukumiwa. Iko siku inakuja ambao wote walikataa injili ya Yesu, hukumu inawangoja. Haleluya. Lakini sasa kama tungali dunia hii, tuhubiri injili ya Yesu. Amen. Watakayeamini basi heri kwao. Haleluya. Hivyo ndivyo tulivyo wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana na yeye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana asifiwe. Tutamuona kama alivyo. Tunapokuwa na imani tunakuwa na matumaini. Na kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu, siku ya Pentecost Roho alipoingia ndani ya wanafunzi na mitume wale, maisha yao yalibadilika. Na maisha yalipobadilika, hata nasi tunapompokea Yesu anapokuwa ndani yetu, maisha yetu yanabadilika. Kwa sababu Roho atakuwa anakuambia hii ni wakati wa maombi, hii ni wakati wa kusoma neno, hii ni wakati wa kufunga na kuomba. Haleluya! Hii ni wakati wa kushuhudia wengine wamjue Yesu. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu haikuwa Biblia inasema Mungu ni Roho. Na Mungu akiwa ndani yako, si utazaje matunda? Haleluya! Bwana asifiwe. Tutamuona vile alivyo, maana already yako ndani yetu, anatenda kazi yake ndani yetu. Sasa mstari wa 3 nasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Ukiwa na hiyo matumaini katika Yesu, utakuwa unaendelea kujitakasa. Amen. Kujitakasa ni kumaanisha nini? Kila siku inapoitwa leo, wewe enda mbele za Mungu. Najua kuna watu wawili, sio walikuwa Mafarisayo. Mmoja alikuwa anataka akajitukuza akasema, mimi sio kama yule mwingine, maana mimi nafanya hiki na hiki na hiki. Bwana asifiwe. Alafu Yule mwingine akasema, Yesu, mimi ni mtenda dhambi, naomba unisamehe, unitakase. Haleluya, tax collector. Bwana asifiwe. Sasa yule ambaye anajitakasa kila siku, unapoendelea kujitakasa, maana Biblia inatuambia katika pia hiyo Yohana hii ya kwanza ambayo tunasoma, omba msamaha tukitubu, basi Mungu wetu ni mwaminifu anatusamehe. Haleluya. Kila siku endelea kujitakasa, kuwa kwa maombi, tubu, maana hujui wakati Yesu atakapodhihirishwa. Haleluya. Atakapojidhihirishwa tutamuona alivyo na tutafanana na yeye vile maandiko imesema. Kwa hivyo aliye na matumaini ujitakase kama vile Yesu Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Amen. Mstari wa 4 nasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi tunamoishi dunia ina dhambi nyingi na maovu mengi. Ndiposa tulipojifunza tukaona kwamba watu wamesema kwamba dunia ni mbaya. Dunia sio mbaya. Dunia ambayo iliumbwa na Mungu sio mbaya. Watu ndio wanafanya ubaya mpaka wanafanya nini? Dunia inaonekana kuwa ndio mbaya. Lakini Mungu alipoiumba dunia alisema kila kitu ni mzuri. Unaposoma Mwanzo, sitaki kusoma pale kwa sababu ya muda. Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alipoendelea kuumba akasema kila kitu ni mzuri mpaka siku ya saba akapumzika. Lakini mwanadamu alipotenda dhambi ndio uasi ukaingia, dhambi zikaingia duniani. Sasa dhambi ndio zinafanya ulimwengu uonekane kuwa ni mbaya, lakini wanadamu ndio wamefanya ubaya. Haleluya. Wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, nini ilifanya aangamize Sodoma na Gomora? Ni uovu. Amen. Ni dhambi. Bwana asifiwe. Ndiposa mtumishi wa Mungu Abrahamu akawaombea akasema, Mungu akipatikana 50 utaiharibu Sodoma? Ati hapana. Akaendelea kuomba hivyo mpaka ikaonekana kuna watu wawili ama watatu pale, na Mungu akasema wacha waondoe ndio angamize Sodoma. Amen. Because uovu wao ulikuwa umepanda mpaka mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo uasi, uovu ndio ulifanya wanadamu ndio walifanya dhambi, ndio Mungu akaangamiza Sodoma na Gomora. Ukienda huko sasa nasikia ni Dead Sea. Ile ilichomwanga ile Sodoma na Gomora ni Dead Sea, maana ilipochomwa ilichomwa namna hiyo. Hata ukienda huko nasikia ni kama rami iko pale. Watu wanaweza tembea juu. Bwana asifiwe. Kama gamu, kama gamu, kama rami. Sasa unaonanga rami wakati imechapwa na jua vile inakaanga. Ina melt. Sasa huwezi kutamani kukaa hapo, maana ni Sodoma na Gomora. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, kwa hivyo uovu ndio ulifanya Mungu aangamize Sodoma na Gomora. Sasa hapo Biblia inaendelea kutuambia kwamba ya kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Naendelea kusema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili asiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Dhambi haimo ndani ya Yesu. Amen. Yesu alidhihirishwa ndio iondoe nini? Dhambi. Kwa hivyo nawe ukiendelea kujitakasa na mimi tukiendelea kujitakasa tukimtumainia, siku ambayo atakayedhihirishwa kurudi kwa Yesu mara ya pili, tutamuona na tutabadilishwa tufanane na yeye. Haleluya. Maana makao yetu ni wapi? Ni mbinguni. Hapa tuko kwa muda tu. Hii dunia tuko kwa muda mchache. Na hata ukiangalia unabii unapoendelea kutimia siku baada ya nyingine, unaona kwamba hii dunia tunamoishi karibu nafikia ukingoni mwake. Haleluya. Ijapo kuna hukumu zinakuja nyingi baadaye, lakini sisi Mungu atusaidie tuendelee kujitakasa. Yesu atakaporudi, atakapodhihirishwa, tutabadilishwa tufanane na yeye, tuende mahali aenda kutuandalia. Maana Biblia inatuambia vizuri sana kwamba Yesu akaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, mnaniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao tele, naenda kuandalia makao na nitarudi kuwachukua ili mahali niliko hata nanyi muwepo. Haleluya. Kwa hivyo kama ameenda kutuandalia makao, na sisi tuendelee kujitakasa, maana makao yamekuwa tayari kwa ajili ya watakatifu. Biblia inasema yeye ni mtakatifu, nasi inatupasa tuwe watakatifu. Haleluya. Haleluya. Changamoto siko. Kuwa mtakatifu sio kazi rahisi. Ni kujinyima nafsi yako. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akasema namna gani? Atakayejikana nafsi yake na abebe msalaba wake anifuate. Haleluya. Yes. Haleluya. Mstari wa 6 inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Sasa huu unafananishwa na yule wa ulimwengu, wale watu walio katika ulimwengu ambaye wenye wako ndani ya Yesu. Maana ndani yake hatendi dhambi. Yaani ukikaa ndani ya Yesu huwezi kutenda dhambi. Amen. Haleluya. Tuko pamoja? Kila akaye ndani ya Yesu hatendi dhambi. Lakini kila atendaye dhambi hakumuona yeye, kumaanisha hujaokoka. Sasa lazima umuone. Ukimuona, kumuona Yesu ni Maanisha kumuona physically na macho yako. Akiingia katika moyo wako, katika maisha yako, akubadilishe. Vile siku ya Pentecost alibadilisha wale watu, basi umemuona yeye. Haleluya. Anaingia ndani yako, anakubadilisha, anakuchonga chonga. Kuna mtu aliimba wimbo Seremala. Seremala anakuwa na randa. Si unajua randa? Ananyoroshanga mbao mpaka inakuwa laini, mpaka mwingine anaweka bila kama ni kweli ni laini. Si mnaona hiyo? Ile mbao. Tukiomba tumwambie Mungu tujaze Roho Mtakatifu. Najua mwanadamu hawezi kukubadilisha. Atakayeweza kukubadilisha peke yake ni nani? Ni Yesu Mungu mwenyewe. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Yaani uhusiano wako na Mungu, wewe ukikaa na Mungu ndani kila siku, uendelea kujitakasa, atakunyorosha, atakusaidia. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye atakubadilisha. Roho Mtakatifu anaondoa kila aina ya uchafu ambao shetani alikuwa amepanda ndani yetu. Amen. Wakati wa shamba la Edeni. Katika shamba la Edeni shetani alikuja akapanda mbegu mbaya ya uasi ndani yetu. Sasa tangu wakati huo kisasi hata kizazi tunaendelea kurithi dhambi sababu zetu nani? Adamu na Hawa. Amen. Tulijifunza na ndugu na wandugu ambao tulikuwa naye katikati ya wiki ya kwamba dunia hii ambayo tunamuishi kuna miula ambaye inaitwa dispensations. Mungu anadili na wanadamu ili angalau wafikie wokovu. Sasa katika shamba la Edeni ilikuwa ni muhula wa kutokujua, innocence. Na muhula ikakuja ingine ambaye ni yuko na miula saba. Kuna innocence, kuna hiyo ignorance, na kuna hiyo ingine ambayo wanadamu waliendelea kutawaliwa. Bwana asifiwe. Na ikafika ingine ile ya wana wa Israeli, Abrahamu, ile ya ahadi. Na kukuja na ingine ile ambayo ni gani? Ile ya Musa, wana wa Israeli walipopelekwa katika nini? Misri, watolewa pale. Musa akatuma enda kuwaleta. Sasa tuko kwa hii ingine ambayo ni ya neema, ambayo Yesu mwenyewe alikuja kutuokoa. Na kuna ingine inakuja baada hii ya neema, Yesu kulinyakua kanisa atakapodhihirishwa vile tumesema, kuchukuliwa mbinguni. Kuna kipindi kingine kinakuja ya dhiki kuu. Dhiki kuu ni wale ambao walihubiriwa Injili, ndio tunaelekea huko. Wale walihubiriwa Injili wakapuuza, wakasema wanatuambia nini? Wakachelewesha chelewesha. Ukiambia mtu okoka anakuambia nitakuja okoka, ngoja tulia. Bado sitatenda dhambi kidogo, bado naendelea kukaa. Mnanielewa? Sasa hao wakichelewa, Yesu atakaporudi, atakapodhihirishwa, wale wenye walikuwa wameokoka walikuwa wanajitakasa siku baada ya siku, hao watanyakuliwa waende mbinguni. Amen. Alafu dhiki kuu itaanza. Dhiki kuu ni wakati ule sasa mpinga Kristo ambaye ni shetani mwenyewe atajitokeza na hataki kuabudiwa. Lakini kwanza atawadanganya wanadamu kwa miaka 3.5. Atawadanganya amwambie, sasa hii dunia imekuwa na shida, sasa kila kitu kinaenda kuwa shwari, inaenda kuwa mzuri, Kwa sababu shetani ni baba wa uongo, atawadanganya wanadamu na watu wengi watamfuata. Haleluya. Atawadanganya awaambie sasa, tunataka tumalize uovu, tumalize wizi, tumalize kila kitu mbaya. Sasa kwa kumaliza hivyo tutakuwa na pesa moja dunia mzima. Tutakuwa na dini moja dunia mzima. Na tutakuwa na nini? Ni baba mjaifundishwa, mnakati kama wageni mniangalia. Haleluya.
Imani moja.
Hey, haleluya. Sasa vitu vitatu itakuwa moja. Yaani watakuwa na serikali moja dunia mzima, watakuwa na pesa moja dunia mzima wanatumia, na nini? Imani moja, kanisa moja duniani moja. Sasa hii madhehebu yote itafunjwa ikuwe dini moja. Inaonekana kwa sasa ukiangalia unaona kwamba haitawezekana, lakini inaenda kuwezekana. Kwa sababu mpinga Kristo ambaye ni shetani anatafuta mbinu zote za kuhakikisha kwamba ametawala mwanadamu, amemdanganya, amepotea na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Watakuleta vitu mingi sana ya kubadilisha ulimwengu. Mtapewa kama ni pesa moja, wewe unamiliki pesa zako. Wewe yani ndani yako anaweka kitu kama ito si microchip ambayo ina pin ambayo inajua pesa zako kwenye bank. Kuna mtu atakuibia. Haleluya. Watakuwa na kanisa moja. Kiongozi mmoja wa siasa duniani atakuwa tu anakitoa command, ni wote mnafuata. Na mpinga Kristo atakuwa ndani yake, ndio huyo huyo ambaye anaongoza hiyo mambo. Amen. Sasa atadanganya ulimwengu kwa miaka 3.5 kwamba kila kitu kiko shwari na kanisa kutoka kunyakuliwa. Lakini baada ya miaka 3.5 ambayo tena itakuwa imebakia miaka 3.5, maana shetani atatawala miaka 7 hii dunia. Atatawala ulimwengu hii miaka 7 akiwadanganya mwanadamu awapoteze. Itakapofika nusu ya miaka 7 Atafanya nini? Atataka aabudiwe. Ndiye ataleta ile namba yake ya 666. Kama wewe huna hiyo namba, hutafanya biashara, hutafanya any transaction na mambo yake itakuwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Sasa kuna wenye watauawa kwa sababu watakataa hiyo namba ya mnyama. Wale watakataa namba ya mnyama watauawa kwa sababu watamkiri Mungu, watalikiri jina la Yesu, na Mungu nao atawatetea, atawachukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watachukua namba ya mnyama 666, hakuna mbingu wataingia. Hivyo wamekata kesi, wamekubali shetani kwamba ni baba yao wa dunia hii wa uongo. Haleluya. So tuombe Mungu sana tusaidie, tuilinde imani, tuendelee kujitakasa ya kwamba tusipitie katika dhiki kuu. Mwana wa Adamu atakapodhihirishwa tuwe tumejitakasa, tumevaa ya mavazi meupe, tumlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Sitaki kuendelea sana sababu hiyo mambo ni mazito kwenda mbele. Lakini nacho kukuomba ni kwamba wewe kuwa mmoja wa wale ambao wanaendelea kujitakasa siku baada ya siku. Hapo mstari wa 7 inasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Halafu mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Adamu alidhihirishwa asivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Ibilisi ndiye ametesa dunia, ndiye anakuanga anakufanya uwe muongo, anakufanya uwe kila aina ya dhambi ile ambaye inatajwa katika dhambi. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ujitakaze, wewe na mimi tujitakaze, sababu tuna matumaini ya kwamba mwana wa Adamu atadhihirishwa, na akidhihirishwa basi atunyakue tuende mbinguni. Haleluya. Sasa ukikaa duniani, fanya mambo yako ya kawaida. Kama ni ukulima, wewe fanya na bidii yako. Kama ni biashara, fanya na bidii yako. Kenye unapata kufanya, fanya kwa bidii yako. Na kuwa mwaminifu kwa kile Mungu anakubariki. Wewe fanya sehemu yako. Haleluya. Lakini atakapodhihirishwa akupate huko tayari kwa ajili ya ile ufalme alienda kuandaliwa. Amen. Na tusikae dunia kana kwamba sasa ndio kwetu milele. Hapana, inapita. Amen. Dunia inapita na mambo yake yaliyomo. Lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Kama una imani imba. Haleluya. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Hivi vitu vyote wanadamu wanatafuta, iko siku sitakosa maana. Amen. Lakini kwa sasa, kwa sababu tuko duniani na Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yetu, tufanye kazi na bidii. Haleluya. Tuwe waaminifu mbele za Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu. Lakini atakapodhihirishwa mwana wa Adamu, tuende. Haleluya. Maana mbinguni kuna makao yameenda kuandaliwa na tutakaa na Mungu milele na milele na milele. Sasa hapo ndio hapo chini imesema kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Umezaliwa kutokana na Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, hapo ndio wakati umezaliwa kutokana na Mungu. Mungu anaongea ndani yako. Anakuambia, mwanangu, jipe moyo, jikaze, utashinda ulimwengu. Maana ulimwengu kuna siku itapita na mambo yake. Haleluya. Lakini wewe ukimcha Mungu, si Sodoma na Gomora zilipita, zilichomwa. Na hata sasa nimewaambia ukienda huko iko nini inapatikana pale? Ni lami. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kama hii nyakati zote ambazo zimekuwa zikipita, Mungu amekuwa akidili na mwanadamu kwa njia tofauti tofauti. Kama wakati wa Musa walipewa sheria wasifuate, wakashindwa kushika sheria. Ndio maana Yesu akakuja, angalau tuwe na imani, tumpokee Yesu, tuishi kwa neema, turithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Na Yesu mwenyewe akakuja, wanadamu pia bado wamemkataa Yesu. Wanapenda ulimwengu sana kuliko kumpenda Yesu. Biblia imesema kwamba dhiki kuu itakapokuja, atatokea mmoja ambaye ni baba wa uongo wa ulimwengu huu, naye wengi watamfuata. Bwana asifiwe. Na atawafikisha katikati, atakuwa, kwa sababu watagundua kwamba atakuwa amewadanganya. Na wale ambao wako na imani, wale ambao walikuwa wanamsikia Mungu, walikuwa wanasikia Injili ukihubiriwa na kusikia habari za Yesu Kristo, watapea shetani muongo, waambie hapana, sio wewe tulikuwa tunangojea, tulikuwa tunangojea Yesu, maana tulichelewa.
Acha tuendelee kumsubiria na atawakata. Amen. Nao sasa watajoin wale wengine mbinguni, na wataendelea kumwabudu Mungu, watamtumikia Mungu miaka 1000 na milele na milele. Lakini wale ambao walichukua namba ya mnyama, chapa ya mnyama, jehanamu milele na milele. Bwana asifiwe. Sasa ni mwanadamu uchague. Wewe na mimi tuchague. Tuendelee kumwabudu Yesu, tuendelee kujitakasa. Yesu alikuja tuende mbinguni, ama tukae maisha ambayo hatujitambui. Ukienda kwa Yesu tuko, kwa ulimwengu tuko, hatujui tutambui tuko wapi. Haleluya. Ni vigumu sana inaonekana, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi. Amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi kujitambua, maana Roho wa Mungu atakuwa anakuongoza. Ukisoma Biblia Warumi 8. Sasa tuende pale Warumi 8. Na karibu tunamaliza Warumi 8. Warumi 8:35. Kipita pale unaweza kusomea Warumi 8:35. Okay, nimefika pale inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ni nini? Haleluya. Mko hapa? Mko hapa au niko peke yangu? Bwana asifiwe. Ni nani atakayetutenga na upendo wa nani? Sasa kuna mambo inaonyeshwa pale. Ni dhiki? Ni shida? Au ni njaa? 36 inasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda, kama yeye aliyetupenda. Kama Yesu alishinda na sisi tutashinda. Amen. Tuwe na imani wapendwa. Kama Yesu alivyoshinda nasi tutashinda. Hakuna kitu kitatutenga na upendo wa Kristo Yesu. Kama ni njaa, Biblia imesema hapana. Haya, kuna wimbo. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kama ni njaa, nimekataa. Hey, haleluya. Ukatae na umaanishe kukataa. Amen. Usikatae na mdomo alafu siku hiyo ikifika uonekane wewe ndio wa kwanza kuitisha ugali na ukatae Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kaa chonjo. Amen. Niko kaa, anasema kukaa nganga. Kama askari akitaka. Juzi hivi nimekuwa mahali maaskari wanafyatua risasi. Na inaruhusiwa wafyatue wakati mwenzao amekufa. Na wanafyatuanga marisasi ngapi kwenda juu? Naona kama mnajua.
21.
21. Sasa askari walijipanga askari 7 7 7. 7 times 3 ni ngapi? Kumbe mnajua hesabu. Sasa hiyo marisasi 21, hawa saba wanaifyatua mara moja. Sasa watu walikuwa pale, wale waoga walikimbia. Na lakini walipewa warning, wakaambiwa kama wewe unajua una ugonjwa fulani ya mshtuko wa nini, tafadhali enda nyumbani. Maana tukienda pale ni kwenda kufyatua. Sasa wale wenye hawana mshtuko wa moyo kama mimi na wengine, tukakaribia pale tukafika. Tuone vile wanaifyatua. Kama hao ni askari tu wa dunia hii na wanafanya mambo hiyo na wanarudisha reports. Sasa wewe mambo ya Mungu, wewe ni askari wa Yesu. Wewe marisasi yako unaifyatuanga kwenda wapi? Kwa shetani, si ndio? Na unafyatulia shetani, kumbuka kuna siku shetani atakuja kutembelea akwambie kuna siku ulinifyatulia risasi. Na wewe sasa umechukua mali yangu. Sasa nikufanya namna gani? Utamwambia nini? Mtaongea? Si yeye sasa ni anakuambia na kufuta kwamba muende kwa moto. Bwana asifiwe. Sasa sisi ambao tumelikiri jina la Yesu, marisasi yetu tunaelekeza kwa shetani, maana shetani ndio adui yetu. Sasa aje nikwambie, kila siku kuwa mtu wa maombi, maana Roho Mtakatifu atakusaidia. Shetani asikustaki. Amen. Biblia inasema kwamba shetani ni mstaki wetu, anastaki kwa Mungu kila siku, kila siku. Kwa hivyo ndio tulinde imani yetu, ndio asiwa akitustaki kwa Mungu, lazima tujitakase. Amen. Kila siku tujitakase. Inaweza onekana ni vigumu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu inawezekana kujitakasa kila siku. Unapoomba, unapotafuta uso wa Mungu. Sasa hapo imesema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Hakuna. Sasa sikia. 37 nimesema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Yeye aliyetupenda ni nani? Yesu. Na Mungu ni roho. Akiwa roho ndani yetu tunashinda. Amen. Sasa mwisho anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka. Wenye mamlaka sasa ni wale ambao wataletanga ile namba, Ile sitataka kusema kwamba msujudie mwabudu. Bwana asifiwe. Wala yaliyopo ni yale ambao kila mtu hapa kuna changamoto katika maisha yake ambayo anaona kwamba kuna kitu inakuchanganyanga. Amen. Kuna kila mtu hapa kuna weakness yake. Hii weakness yako ndio inakufanyanga usifanye mapenzi ya Mungu. Hiyo weakness ni mambo yaliyopo. Ile udhaifu ambao unakumbananga naye usifanye mapenzi ya Mungu ni mambo yaliyopo. Amen. Sasa kwa hiyo mambo yaliyopo mnafanyanga namna gani? Wala atakayo kuwapo. Unajua unaweza kuwa umeshinda jaribu fulani leo, lakini kuna lingine linakuja kesho. Amen. Sasa hilo utafanya namna gani? Tuendelee. Ya kwamba wala wenye uwezo, kuna watu wengine wanakuwa na uwezo juu yako. Yaani wanasema, unasikia kuna siku wanasema kwamba naweza kukuua na nikulipe. Hao ni wenye uwezo. Bwana asifiwe. Hiyo challenges zote ambao tunazikupitia, ambazo tunaziona, yaliyopo, yatakayo kuwepo, na wenye uwezo na wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni watu tumesema watakuja kupitisha sheria. Kama saa hii hii mambo iko kwa mpangilio. Acha niwaambie, niwaibie siri. Nataka mjue kwamba hii injili tunayoihubiri sio muda tunapoteza. Mnisikie na mnisikie kwa makini. Sio muda tunapoteza ati kila Jumapili tunakuja hapa tupoteze masaa hivi tuende nyumbani. Hapana, tunawaandaa kwa ajili ya ufalme ambao inakuja. Amen. Hata serikali za dunia zote saa hizi zinaandaa watu kwa ajili ya mpinga Kristo. Acha niwaambie siri. Amen. Hiyo utapata mahali, mimi nakwambia ukweli. Serikali zote za ulimwengu saa hii zinaandaa watu kwa ajili ya mpinga Kristo. Na wametengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba kila mmoja atakaye kuweko kwa ulimwengu wakati huo atakuwa anafuata zile njia ambayo wametengeneza. Amen. Kama ni pin, si kila mtu anaruhusiwa pin number. KRA pin huwezi kaa bila KRA pin. Na wanakufuatilia uchumi, kibiashara unafanya namna gani. Na bila hiyo huwezi kutransact nao. Itafika siku za unapewa namba iliyo namba ya mpinga Kristo 666 ndio ufanye biashara nao. Kama una wewe unasema unaharibu uchumi, wanakuua. Ama unakufa njaa tu. Bwana asifiwe. Hiyo mambo iko mbele, lakini kanisa la Yesu sisi, Mungu atatuhifadhi, atatulinda, atatusaidia. Haleluya. Tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, Mungu atatusaidia, tutayashinda hayo. Hayo yatafanyia kwa wale wa ulimwengu, wale ambao hawatambui Yesu. Amen. Wale ambao wamemkana Yesu, wale ambao wanapenda dunia kuliko kumpenda nani? Mungu. Hao wako wawe tayari kwa hiyo mambo. Lakini sisi tunaishi kwa neema ya Mungu na Mungu ako na sisi. Amen. Hata ruhusu tupitie maneno, maana imesema kama ni upanga, ni shida, ni dhiki, ni njaa, hii itatutenga na upendo wa Mungu. Lazima tuwe ngangari. Haleluya. Lakini huwezi kushinda usipokuwa na Roho Mtakatifu. Sasa anza kujifunza, anza kuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu kila wakati, katika hali zote. Kuwa mtu wa maombezi, kuwa mtu wa kupenda neno la Mungu, kuwa mtu wa kushiriki na wengine neno la Mungu, ili Mungu akutumie uwe chombo chake. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Praise God. Wala yaliyo juu wala yaliyo chini akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Si Mungu awabariki jamani. Ikiwa utajua njia za Mungu na kutembea katika njia za Mungu, wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Lakini kama ulimwengu utatumeza, kama utatembea kama ulimwengu unavyotembea, basi hakuna tofauti. Amen. Mungu wetu awabariki kwa sababu tunapojifunza njia za Mungu tunaweza kumpendeza Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. So naomba tusimame juu.